Kuna vitu ambavyo tunavyoendelea kuvifanya kila siku kwenye maisha yetu vinasababisha tuwe na roho za kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa inasababishwa na nini? Kitu cha kwanza kikubwa kabisa ni dhambi. Neno la Mungu inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Popote kwenye dhambi mauti inakuwa inaingia. Adui anakuwa amepata nafasi ya kuingiza vitu vyake vingine ambavyo vitasababisha mauti kwenye maisha yako. Popote penye dhambi. Maybe tuseme leo una mahusiano. Hayo mahusiano mnafanya vitu ambavyo Mungu amekataza, mnafanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Ina maana hapo dhambi tayari imeingia. Hakuna dhambi ambayo haina mshahara, na mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi yoyote inasababisha roho ya kucheleweshwa. Dhambi yoyote inakuwekea vizingiti na kuwekea mikwamo. Lakini kitu cha pili ni kuto kufuata maelekezo ya Mungu anachokuambia. Tukichukulia mfano, ngoja nikufupishie, kuto kutii. Tukichukulia mfano wa Adam na Eva, Mungu alivyoweka bustanini, aliwaambia msile matunda ya mti fulani, lakini wenyewe wakamsikiliza nyoka wakala. Kile kitu ndicho kilichowatoa Adam na Eva kwenye nafasi. Kile kitu ndicho ambacho kilisababisha lile kusudi ambalo alilipanga Mungu kwenye maisha yao lisitokee kwa kipindi kile. Kwa hiyo dhambi ya kutokutii itakusababisha wewe ubaki hapo hapo, uendelee kuchelewa kwa sababu haufati maelekezo ya Mungu. Mungu anakuambia A, wewe unafanya B. Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha roho za kucheleweshwa ni kuwa na hofu. Shetani anapokuletea mahubiri yake ni kuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hebu jaza neno la Mungu ndani ili uishinde roho ya hofu, kwa sababu Mungu hakutupa roho ya woga, alitupa roho ya nguvu. Shetani anapokuletea mahubiri ndani yako yanakujaza hofu. Sasa kama wewe haumjui Mungu wako vizuri, kama wewe hauna mahusiano mazuri na Mungu, utairuhusu ile hofu, ile hofu itakuletea picha ya vitu fulani, ile picha inaenda kuwa halisia nje. Neno la Mungu inasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo roho ya hofu inaweza ikakusababisha ubaki hapo hapo. Mungu akubariki, tuendelee.